Hai, mambo vipi? Mimi naitwa Ibrahim Nasoro kutoka hapa Designers Chambers. Na pia unaweza ukaniita vile vile kama ukipenda unaweza ukaniita Ibra Kadabra. Basi leo tunakuja tunaangalia kifaa hichi kinachoitwa brush tool. Brush tool, napoongelea brush nadhani wote mnaelewa namaanisha nini. Brush wote mnajua, tukiachilia mbali matumizi ya brush ya kupigia kiwi viatu, lakini brush pia inaweza ikatumika katika kuchorea. Nadhani mnavyoona kuna zile brush ambazo wachoraji wengi wale wanaofanya fine arts au wanaochora tinga tinga wanatumia. Kwa mfano nasema new. Sema new hapa, nachagua paper ambayo ni A4. Okay, na hii ndio brush yangu kama mnavyoiona. Hii brush yenyewe kazi yake ni kuchora. Kwa wale wanaotumia pen tablets, basi hapa ndio mahala pake. Kwa mfano nachukua rangi nyeusi. Okay, hii ndio brush yangu hapa. Ukiclick na kudrag ndio kama hivyo unavyoona, unakuwa unatengeneza mchoro kama unavyoona. Nimechora kitu ambacho hakieleweki. Najua wewe unaweza ukawa unahitaji kuchora ukachora kitu kizuri zaidi. Okay. Hii brush basi yenyewe na yenyewe pia ina settings zake kama vilivyokuwa vitu vingine. Kwa mfano nataka kupunguza hii size ya brush, nasema hii brush ni kubwa sana, naweza aidha nikachagua hapa au nikaendelea na brush ile ile, sema tu nikasema naipunguza size. Nadhani unavyoona, kama unavyoona unapunguza size ya ukubwa unaotaka. Na pia sio kupunguza size tu ya ukubwa, nadhani kama unavyoelewa hapa kuna kitu kinaitwa hardness. Hii hardness basi yenyewe ukiongeza utaona tofauti yake. Kwa mfano nimeweka brush namba 19 nikachora, si mnaona mstari ulivyokuwa sharp. Nikienda kurekebisha hardness nikasema naishusha mpaka mwisho, brush yetu haitokuwa sharp kama ile, kidogo yenyewe inakuwa ni, ngoja ni zoom vizuri ili muweze kuona. Mmeona tofauti ya mstari kati ya huu na huu. Hii kidogo inakuwa ni kama airbrush, lakini hii hardness ukiongeza mpaka mwisho, brush yetu inakuwa ni ile hard brush, yani brush ambayo ni ngumu, ambayo mistari yake iko sawa. Okay. Kwa mfano unasema labda nataka kuchora picha ya mtu, unaweza ukatumia hii brush kama unavyoona. Kwa wale wanaotumia nini hizi tablets, hizi zinaitwa graphics tablets, ni nzuri sana kichora matokeo yake kama unavyoyaona. Kama wewe unatumia tablets nadhani unaweza ukawa unanyosha vizuri kabisa. Mimi natumia mouse tu hapa, najaribu tu kuonyesha matumizi ya brush. Najaribu tu kumchora mtu, japokuwa hajanyoka sana, lakini nadhani idea unaweza ukaiona ni kitu gani ambacho nakifanya. Okay. Sawa kabisa. Ya kama hivyo. Basi hii brush yetu na yenyewe pia kama nilivyowaambia ina settings zake. Kwa mfano nakuja hapa na click, nadhani mnavyoona kuna brush ambayo yenyewe huku mwanzo inakuwa na pressure, hii inaitwa brush pressure. Yaani inakuwa kidogo inaanza nyembamba, katikati inakuwa pana, mwisho inamalizia nene. Okay. Ngoja tuseme undo. Tu undo mchoro tuweze kuchora mchoro mwingine. Kwa mfano natumia brush kama hii. Tuongeze ukubwa kidogo ili tuweze kuona effect yake ni nini. Nikisha set hivyo nikichora, okay. Nadhani hii effect hapa haionekani vizuri, lakini let's find out kwa nini haionekani vizuri. Twende hapa kwenye brush presets. Nadhani kama unavyoona ukichora hii effect inaweza ikaonekana vizuri zaidi kama mtu anatumia Tablets ndio inaweza ikaonekana vizuri zaidi. Najaribu kuiseti hapa pressure, lakini naona haikubali. Okay, tuachane nayo, lakini kama unatumia tablets ukichora kwa kutumia ile inakuwa inaitwa brush pressure, ambapo unakuwa unachora brush, unapoanza mwanzo mstari unakuwa mdogo, unapoishia unakuwa mpana. Alafu kuna kitu kingine pia ambacho naweza kuonyesha ambacho kinaitwa spacing. Spacing ni kama vile unavyoona hapa. Hii brush. Hii brush hapa yenyewe ilivyo huwa inakuwa hivi. Inakuwa hivi. Ikiwa hivi maana yake ukichora mstari unakuwa ni mstari mmoja. Lakini hii spacing unapoongeza inakuwa inamaanisha kwamba humu ndani kuna dot dot nyingi ambazo zinakuwa zimeongezeka. Kwa mfano ukichora size nadhani unaona. Ukichora inakuwa inaachia space. Jinsi unavyozidi kuongeza spacing ndio space zinavyozidi kuwa nyingi. Nadhani unaona ninavyochora inakubali kabisa, inaacha nafasi nafasi. Okay. Kuna kitu kingine ambacho naweza kuambia katika hii brush. Hii brush basi kama unataka kupiga mstari ambao umenyooka kabisa, unaminya shift alafu unachora. Samani, naomba nirudi ili niondoe hizi spacing. Okay. Okay, kama unataka kupiga mstari ambao umenyooka kabisa unaminya shift alafu unachora. Nadhani naona hata nikienda pembeni vipi, lakini mstari wangu unakuwa unanyooka. Au pengine labda, na hii mara nyingi inakuwa ni kwa mistari ambayo inatoka juu kwenda chini, au mstari ambao unatoka kulia, au mstari ambao unatoka kulia kwenda kushoto. Okay. Kwa mfano nataka kuchora mstari ambao umelala kidogo, umelala angle labda ya 30 degrees, unaminya una click afu unaminya shift afu unaenda mpaka sehemu ambayo unataka mstari wako uishie, una click. Unakuwa umejichora mstari mzuri kabisa ambao umenyooka. Nadhani umeona hivyo. Ehe, kwa wale wanaochora maumbo kama pembe tatu, hii basi inakuwa ni nzuri sana kwao. Ehe. Unaona kitu unaona jinsi ilivyokuwa nzuri hii brush. Okay. Kwa nakuwa nachora michoro mingi mingi ambayo ya mistari ambayo imenyoka. Basi hizi brush na zenyewe haziko aina moja, ziko aina nyingi sana hapa kama unavyoona. Ukitaka kuamua kuchora brush ya jani, ukichukua hiyo brush ukichora, nadhani naona inaleta majani. Jinsi unavyominya ndio inavyozidi kuwa majani mengi. Kwa mfano labda ulikuwa umechora mti ukakosa namna ya kuweka majani, unakuja tu hapa kwenye brush. Okay. Sorry, ngoja nibadilishe hii, naona iko kwenye grayscale, nifanye iwe color. Nadhani naona ukichora inakuwa inakuletea effect ya majani. Na hii brush kuna hizi hapa, hizi aina za brush. Hii ukisema normal inakuwa ni brush ambayo ni ya kawaida tu kama unavyoona. Ukisema dissolve inakuwa ni brush ile ambayo kidogo, yani inakuwa jinsi unavyoichora inakuwa yani yenyewe rangi kidogo inafifia fifia kidogo. Ukija hapa ukisema multiply, multiply maana yake unavyo click mara moja, ukiclick mara ya pili inazidi kuwa dark, ukiclick mara ya tatu inazidi kuwa, yani kila unavyozidi kuclick inazidi kuwa dark. Nadhani utajaribu, ziko aina nyingi hapa, kuna lighten screen, kuna hard light, kuna vivid light, kuna namna nyingi tu, ni vyovyote ambavyo wewe mwenyewe ungependa utumie. Okay. Mpaka hapo basi ndio inakuwa mwisho wa hii tutorial yetu ambayo inaongelea swala la brush. Nadhani mmenielewa kidogo. Kama utakuwa hujanielewa, naomba wasiliane na mimi nikueleweshe zaidi. Mpaka siku nyingine tena, mimi ni Ibrahim Nassor kutoka designerschamber.blogspot. Bye bye.